Kuokolewa. Lakini jana nilikwenda mjini, katikati ya mji, kutoka nyumbani kwangu mpaka au 35 hivi. Nikawa ninahesabu mabango ya Mheshimiwa Rais, na kwa masikitiko makubwa sana naomba nilitamke hili. Mabango yale niliyohesabu, kwa sababu ni ruti yangu tu, sikuwa nafanya survey ya mabango ya rais haya ya kutimiza miaka miwili. Nikakuta kama mia. Haya ni yale mabango makubwa, na kwa sababu ya uzoefu wangu wa nyuma kwenye siasa, najua mabango hayo tulikuwa tunaweka enzi zile kwa milioni kama 5, leo labda ni zaidi, sina hakika, lakini hebu tuchukue wastani tu wa milioni 5 kwa 100. Sasa 5,000 kwa milioni 5 kwa 100 hizo, nadhani mnaweza kupiga hizo hesabu ni ngapi. Lakini bahati mbaya, kabla sijafika nyumbani, nikapigiwa na rafiki yangu mmoja, anaomba msaada. Mke wake amepata ana mapacha na ameambiwa hawezi kujifungua kwa njia ya kawaida, anatakiwa kujifungua kwa siza. Na by then walishachukua shilingi 200,000. Hospitali hiyo ni hospitali ya wilaya ya serikali, wameshachukua 200,000, lakini sasa wakamwambia kwa kuwa ni mapacha unatakiwa kuongeza 200,000 nyingine. Maana yake una mapacha wawili kwenye tumbo lako mwanamke mama, ambayo huko uhai wako huna uhakika nao, kwa sababu wakina mama wengi sana bado wanapoteza maisha kwenye uzazi kwa sababu ya hiyo hiyo ya huduma mbovu. Lakini huyo mama ana uwezo wa kusambaza mabango yake karibu nchi nzima kwa kiwango hicho cha labda milioni 5 au zaidi, ambayo ukitafuta ni bilioni sijui ngapi hizo. Na hao wamama ambao wanahitaji 200,000 400,000 kwa ajili ya uzazi sijui ni wangapi. Hata ungewakusanya ungegawanya hizo labda bilioni 1, ni kama wakina mama 5,000, ungewaokoa maisha yao, ungeondoa umaskini wao, wakapata watoto wao kazaliwa kwa furaha, Tanzania ikawa sehemu ya furaha, tofauti na sasa ambapo nchi yetu watu wetu wanahesabika kama taifa ambalo halina watu wenye furaha. Lakini unamfurahisha nani kwa kuweka mabango nchi nzima, watu wako kujifungua tu, kuleta binadamu mpya duniani, kuleta maisha ambayo ndio jukumu la kwanza la serikali. Alafu tunaambiwa mmejenga hospitali. Majengo si huduma ya afya. Huduma ya afya ni kile ambacho kinaokoa maisha ya binadamu ndani ya facility iliyoko, iwe ni kituo cha afya, iwe ni zahanati, iwe ni hospitali ya wilaya, iwe ni rufaa, iwe ni mkoa, iwe ni nini, ni huduma zinazopatikana humo ndani. Ukishazifanya huduma hizo, mwananchi wako ndio huyu anayepata mlo mmoja kwa siku au milo miwili akijitahidi. Unajua kabisa akienda hospitali hajajipanga, labda akijisaidia sana, ameenda na kanga zake mbili, ameenda na vitu vichache vile vya kumsaidia kama anavyojua, lakini unafika pale unaambiwa sasa, kwa sababu mtoto mmoja ni 200,000 kwa operation, wa pili ni 200,000 tena 400,000. Maana yake unaingiza ile familia kwenye kilio cha ajabu, na ni wangapi wanakuwa kwenye sura ya namna hiyo? Kwa hiyo nikaunganisha hilo. Niliposikia mjadala Swahili niliingia kwenye masikitiko makubwa sana, na nikaona kwamba kwa kweli taifa letu bado tuna njia ndefu sana ya kwenda, na sijui kama malalamiko yetu kwenye mitandao itatusaidia. Mimi nadhani jibu bado ni moja tu, kupigania katiba mpya ambayo ni bora, ambayo itaunda taasisi zinazojitegemea, taasisi zinazoweza kumhoji rais, taasisi zinazoweza kuwaita wakuu wa mikoa na wa wilaya wanapokiuka haki za binadamu, taasisi ambazo zinaweza kuwaita hata wabunge.
Wanapotunga sheria za hovyo. Mimi nadhani ndugu zangu, hatuna mahali pa kuponea isipokuwa tuendelee kushikamana kudai katiba mpya, japo sasa kwa yanayoendelea mimi matumaini yanaanza kuyeyuka. Naomba nimalizie hapo Kaswahili. Sijui kama kuna kitu specific mlikuwa mnahitaji katika experience yangu. Nashukuru sana.
Asante sana Dr. Slaa, shukrani sana kwa maelezo marefu na ya kina sana ambayo umeweza kutupa uzoefu wa maeneo mbalimbali nchini kuhusiana na ardhi yetu kuchukuliwa na vyombo vya serikali. Haswa umejaribu kuwagusia sana TANAPA, ndio wamekuwa kinara wa kwenda kuyakamata maeneo ya wananchi. Sasa kama tutapata mtu wa kukuuliza maswali tutatoa nafasi hiyo baadaye kidogo, kwa sababu Mheshimiwa Heche ambaye pia tulikuwa tunamsubiri muda mrefu sana toka tumefungua chumba hiki ameweza kujiunga na sisi na sasa hivi yupo hapa namuona. Bila shaka sasa tunahitaji kumpa nafasi ili kama labda ratiba zake bado ni ngumu ngumu, ama kama atakuwa ana uwezo wa kukaa na sisi muda mrefu atatuambia yeye, na tuweze kumpa fursa aweze kutushirikisha kwenye huo mgogoro wa ardhi ambao sisi tumeona kwenye vyombo vya habari mbunge analia kilio kikubwa sana ambacho kwa kweli kimetustajabisha karibia wananchi wote nchi nzima kwamba inatokea vipi mbunge mtu mzima analia hadharani. Lakini kwa upande wa pili tukaona clip tena nyingine inatembea mtandaoni ya mkuu wa mkoa wa Mara ambaye ameonekana na yuko nyuma ya migongo ya jeshi la polisi ambalo limevalia mabunduki, wanajeshi wa sorry, sauti naona inasumbua kidogo. Wa nini jeshi la wananchi na lenyewe lilikuwa liko pale front kabisa, huku mkuu wa mkoa akitoa kauli nzito nzito, hapa ni kuhama mtu, hapa hakai mtu, hapa patachimbika, na kama mnatania basi muendelee kukaa huku, wale wanaokaa huku wote waondoke eneo hilo, na hakuna fidia yoyote na hakuna mtu atalipa hata senti 100. Naam, kwa hiyo ikafikia sehemu kuna akataka kuzungumza neno zito kidogo, naona akasita kidogo kuliongea hilo neno, maana alijihisi pengine yuko amezungukwa na watu wengi na yuko kwenye media. Sasa imetuchanganya kidogo Mheshimiwa Heche, tukalazimika kukutafuta leo kwamba wewe ile eneo linatajwa ni eneo ambalo pia uliwahi kuwa mbunge wa ile eneo, na kwamba serikali kupitia mkuu wa mkoa imeenda kuweka mipaka tuseme kwa misimamo ya hali ya juu sana kiasi kwamba tumeona hapa kuna hatari ya kuna hali ya hatari ya kukosekana kwa amani. Labda sasa mzee, sorry, Mheshimiwa Heche, kama uko standby muda huu sasa, mimi sina mambo mengi ya kusema zaidi ni kukupa uwanja huu utupe experience ya eneo hilo linalohusishwa kutwaliwa na serikali na huku wananchi wakipata shida ya kuling'ang'ania, na imekuwa mgogoro wa muda mrefu sana. Wewe ni mtu wa pale, tupe uzoefu wako wote na nini kinachojiri mpaka sasa hivi, kwa sababu tunaona huu ni nao ni mgogoro mwingine kama migogoro ambayo tumeiona kule Ngorongoro, Loliondo, tumeona kule Kigoma, lakini pia tunazidi kuona maeneo ya Morogoro na eneo la Kinalibe huko Mbarali, kote ardhi zinachukuliwa kwa nguvu kubwa kubwa. Na Mheshimiwa Heche, bila shaka upo karibu na sisi, karibu sana.
Asante Kaswahili, kama nasikika unaweza kuniruhusu niendelee.
Ya, unasikika japo kwa mbali kidogo, sauti iko chini, pengine unaweza uka advance kidogo sauti ukasogea kwenye simu yako ukaendelea. Karibu.
Hapo nasikika vizuri?
Hapo sasa uko vizuri kabisa, karibu, endelea tu.
Kwanza nianze na kumshukuru Dr. Slaa, nimemsikiliza amezungumza vizuri, ni mtu mwenye uzoefu mkubwa, ni mtu ambaye anafahamu hii nchi, amekuwa kwenye mainstream politics kwa muda mrefu. Kwa ni mtu ambaye anapozungumza analeta uzoefu mkubwa sana wa namna ambavyo nchi yetu imedumbukia kwenye matatizo makubwa, na nchi hii haina matatizo ya rasilimali, nchi hii haina matatizo ya watu, nchi hii haina matatizo labda ya mgawanyiko ya kikabila kama nchi nyingine. Nchi hii ina tatizo moja tu.
Tatizo kubwa la kiuongozi ambalo huko mbeleni lita create matatizo mengine mengi, lita create watu kuingia kwenye machafuko ambayo mwisho wake yataleta migawanyiko ya kidini, ya kikabila na mambo mengine yote hayo. Nianze na jambo ambalo mawili ambayo dokta ameyagusia, niyagusie kwa kifupi. La kwanza amesema kuhusu mabango ya rais. Kama amemsikiliza Wenje, tulikuwa kwenye ziara, Wenje amelizungumza hili swala all over, kila tulikopita. Tumeanzia Sumbawanga mkutano. Kuanzia Sumbawanga kuna mabango kila eneo, kila eneo. Mara unakuta rais amepiga picha labda na waziri fulani wa nchi za nje huko, au amepigwa na rais wa Ufaransa, wanaandika anatuwakilisha kimataifa, nani kama mama. Unakuta amebeba mtoto, analea mtoto, nani kama mama. Unakuta sio anakula chakula, sio yani vitu vya ajabu. Mara anaupiga mwingi, mara sio nini, mara amepiga picha sio na amesimama na watu wanachimba nani, anazindua mradi wa maji, analeta maji, nani kama mama. Kwa hiyo ni nchi nzima, mambo ya hivyo yapo nchi nzima. Sasa ukiangalia kwa bei ya mwisho ambayo tuli mwaka 2015 mabango ambayo tulijaribu kuchapisha ya Lissu, baadaye hatukuweza kuchapisha bango lile moja kubwa lile lime billboard lile ambalo linawekwa kwenye billboard, bango hapo ni kuacha kabla ya kulipia na nini, ni zaidi ya shilingi milioni 11. Dokta amesema ni milioni 5. Sikii kama nasikika Kaswahili. Hello?
Unasikika vizuri mheshimiwa.
Unasikika sana. Karibu.
Kwa hiyo hayo mabango yako nchi nzima, ni mabilioni na mabilioni ya fedha. Tatizo la nchi yetu hii, vijana kukosa ajira, vijana wako kwenye matatizo makubwa ya kukosa, wanaishia kwenye kuendesha mabodaboda, kwenye kubeti. Ni misplacement ya priorities. Sisi tunaagiza chakula kutoka nje ya nchi, tunaagiza ngano, tunaagiza mafuta ya kula, zaidi ya bilioni 64 kwa mwaka zimetumika kuagiza mafuta ya kula. Tunaagiza ngano, 90% ya ngano inayotumika Tanzania. Tuna import sukari, sukari tunaagiza. Imagine kwamba eti sisi Tanganyika tunaagiza sukari kutoka pia Zanzibar. Hebu fikiria vituko na vichekesho kama hivyo kwamba Tanzania hii Tanganyika iliagiza sukari kutoka Zanzibar. Sasa vitu kama hivyo vyote vinatokea kwa sababu fedha ambazo zingewekwa kwenye mambo kama ya kilimo, kwenye mambo kama ya maji, watu hawana maji, watu hawana barabara, watu hawana hospitali, watu wanakufa, watu wanakufa. Hizo pesa zote zinatumika kwenye watu kusifiana. Unaenda Marekani, Joe Biden ambaye anatupa msaada, huwezi kukuta bango lake limeandikwa eti Joe Biden sio anafanya nini, ukaenda nchi nzima mabango yake yamebandikwa. Ni mambo ya aibu, ni mambo ya ajabu ya kijinga kabisa ambayo dunia hii hata inatushangaa. Hata ukienda Kenya hapo huwezi kukuta mabango ya Rais Ruto yameweka all over eti nani kama Ruto si nini. Hawa watu wanachezea hii nchi na wananchi ndio wamekubali mambo hayo yafanyike hivyo. Hilo ni jambo la kwanza, na lazima sisi kama wananchi tujipange kuokoa hii nchi. Hii nchi actually hii nchi imekuwa held hostage, sio hata na wana CCM. Ukisema na wana CCM ni makosa, ni uongo. Hii nchi inashikiliwa mateka na kakikundi kadogo ka watu ndani ya CCM, wala sio wana CCM wote. Wana CCM wengine wote hawa ni waimba kwaya tu, wengine ni kupiga makofi tu apate shilingi 10,000 apate 5,000, lakini nchi iko mateka wa kagrupu kadogo ka watu wanaitumia vibaya sana.
Nimemsikia tena rais leo wakati anapokea ripoti ya CAG, amesema kwamba wameagiza ndege ya cargo. Sijui kama nyie mmesikia, ndege ya mizigo. Invoice iliyokuja na mkataba walio saini mara ya mwanzo ulikuwa dola bilioni 30, dola milioni 37 ndio walitakiwa kulipa, lakini amepelekewa invoice kusaini ilipwe. Sijui kama rais anasaini, I don't know ni katika mazingira gani amepelekewa hiyo invoice, ina dola milioni 86. Sasa imagine dola milioni 37 mpaka dola milioni 86, ongezeko la dola milioni 49. Anasema yeye mwenyewe kwa lugha aliyoitumia kwamba haya mambo yameraise kutoka humu humu, eti ameuliza kwa nini hizi hela zimeongezeka. Anasema kwamba wakamwambia kwamba si gharama za vitu zimeongezeka. Yeye mwenyewe anasema nikawauliza mkataba si tulisha saini, vitu gani vimeongezeka? Akasema kwamba hayo mambo yameibuka kutoka humu humu, watu wa humu humu ndani ndio wameongea na hao watu kwamba walete invoice ya aina hiyo. Sasa imagine kwenye dili moja ya ndege moja tu watu wanataka kuiba dola milioni 49. Dola milioni 49 ni bilioni 100 na kitu kwenye dili moja, sio bilioni 1, sio bilioni 2. Mtu anataka kuiba dola bilioni 100. Aya, anataka kuiba shilingi bilioni 100 kwenye dili moja tu ya ndege moja. Wakinunua magari wanaiba shingapi? Wakinunua bunduki ambazo hazipiti kwenye mikono naambiwa ni vyombo vya kiusalama. Wakinunua ndege za kivita, wakinunua helikopta, ni shilingi ngapi zinaibiwa? Nchi hii inachezewa kwa kiwango ambacho hakielezeki. Ukikifikiria vizuri, kama una akili timamu, utalia. Na kuna watu wanaunga mkono huu uhuni na huu ushenzi unaofanyika. Kwa lugha rahisi ni ushenzi. Sasa hayo ni mambo ambayo nimeona niyaguse, na mimi nitapata nafasi ya kusoma ripoti ya CAG na kuzungumza, lakini Lissu aliwahi kusema is another silly season, ni wakati mwingine wa ujinga ambao mambo yatakuja yataibuka, na actually bunge lenyewe walau wakati ule Lissu anasema hivyo lilikuwa na watu wanaoweza kusema kitu. Sasa bunge lililopo ndio hili lina wakina Msukuma, wakina Lusinde, hata hayo madudu yote hakuna mtu hata kuyasikia hatutayasikia. Warau kipindi kile walikuwa hawachukui hatua, lakini yalikuwa yanasikika kwa sababu kulikuwa na wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo hayo ni yaache hapo, kwa sababu ni masuala ambayo tutayazungumza wakati mwingine na tutaendelea kuyazungumza. Na nimalizie hilo jambo kwa kusema sisi kama vijana wa nchi hii, kama Watanzania, we have responsibility, nevyo tutaipoteza. Niishie hapo kwa hilo. Nirudi kwenye masuala ya migogoro ya ardhi ya nchi hii. Actually ni aibu kwamba nchi ambayo ina ukubwa wa kilomita za 945,000 ina watu milioni 60 kwa sensa yao, eti ina migogoro ya ardhi. Hii nchi hao watu wanaweza kuishi kwenye mikoa mitatu minne tu, na bado eneo jingine lote la nchi hii likabaki wazi, kama tumeorganize hii nchi vizuri. Sina mfano kwamba, sina maana kwamba wahamishwe kutoka kwenye mikoa yao, lakini yani kama ume organize vizuri, Kenya ile pale Kenya, ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukiziunganisha pamoja zinakuwa na kilomita za mraba 890,000. Kenya ina watu milioni 60 na kitu, Uganda ina watu milioni 30 na kitu au 40, Rwanda ina watu milioni kadhaa, Burundi. Wote hao wanaishi kwenye ardhi yenye ukubwa wa kilomita za mraba 890,000. Sisi tunaishi kwenye, sisi peke yetu watu 60 milioni, eti tunasumbuana, hakuna maeneo ya kulima, hakuna migogoro every day everywhere kwenye ardhi kubwa kiasi hichi. Ukiangalia nchi kama Uholanzi, ukiangalia export ya commodity za chakula mwaka jana Wameexport chakula, mazao ya chakula, vitunguu, nyanya, maua, sijui nini, chakula mbalimbali, maziwa, nyama. Wameexport chakula cha dola 104, dola bilioni 104 ukiziweka kwa T shillings ni karibia trilioni 270. Ni bajeti yetu kwa miaka 7. Wao ndio exportation ya commodity ya chakula kwa mwaka mmoja tu peke yake mwaka jana. Hii nchi ukianzia hapo ina matatizo makubwa ya kiuongozi, na huo ni uthibitisho mojawapo wa jinsi ambavyo tuna viongozi ambao hawana uwezo for 60 years, hakuna wa kuexclude hapo, wote wamejaribu na wameshindwa, na ni ukweli kwamba CCM haitaweza hata ukiipa miaka 10,000 kuongoza nchi, hawatakaa wakabadilisha nani hali tulionayo. Sasa tukirudi kwenye hoja specific, it's true tuna mgogoro wa muda kati ya watu wa Tarime na mbuga ya wanyama ya Serengeti. Tuna mgogoro wa muda kati ya watu wa Tarime na North Mara Barrick ambao wametwaa ardhi yetu kwa nguvu, kwa kusaidiwa na serikali, wanavuna matilioni na matilioni ya fedha, watu wetu wanaendelea kubaki maskini. Tuna mgogoro ya ardhi kwa